We are givers. Unatoa, unatoa. Lakini je, unatoa kulingana na moyo wake? Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4, Anania na Safira wakakusudia kwenda kumtolea Bwana, wauze shamba alafu wapeleke sehemu kanisani. Lakini siku ya kutoa wakaamua vile tulivyokusudia moyoni tugeuze. Na kuna Wakristo wengi ambao wanapoenda kanisani wameamua leo naenda kanisani kafanye kazi Bwana, lakini baadaye hawaji kutoa, hawaji kufanya vile walivyokusudia mioyoni mwao. Haleluya. Nataka kumaliza kwa kusema unapoona wengine wanafanya chochote, achana nao. Bwana asifiwe. Sisi wengine vile tulivyookoka. Na Jackie, Mungu akubariki, umezungumza maneno ya maana. Jackie, simama mahali ulipo. Yule Jackie ni kweli hana maneno mengi, lakini unapomtembelea karibu karibu ana maneno mengi kweli. Tena ana mafundisho mengi sana. Tena ana mambo atakukanya nayo mengi sana. Lakini mpaka uwe karibu naye. Ukijidai mwerevu mwerevu kaila anasema haya, endelea. So watu wamekaa karibu na yeye ni kwani wamesaidika. Wale ni watu waliokomaa katika wokovu, wametoka mbali na wana mafundisho mazito ya kutufundisha sisi. Tatizo ni hawa ambao hawajatoka mbali, ambao mafundisho yaliyojaa ndani yao kuhukumu, kuhukumu. Mbona hakuja hivi? Mbona sikumuona? Sikamwambia Bwana asifiwe. Ulifundishwa wapi? Kama ulivisoma mahali endelea. Lakini kama hujavisoma afadhali ukaachana navyo, huenda visipeleke mbinguni. Haleluya. Unaweza ukaketi, Mungu akubariki sana.